Kila neno baya ambalo mwanadamu analoliongea, unaweza kuliongea ukiwa ndani ya nyumba, unaweza kuiongea ukiwa barabarani, unaweza kuongea popote pale, lakini hakuna neno ambalo litapita. Kila neno ambalo mwanadamu anazungumza, Biblia inasema ya kuwa tutatoa hesabu. Tutatoa hesabu. Sasa jifikirie, kwa siku unaongea maneno mangapi? Kwa mwezi unaongea maneno mangapi? Kwa mwaka unaongea maneno mangapi? Na hayo maneno yako ni maneno gani? Kwa sababu Biblia inasema kila neno baya ambalo umeongea, kila neno baya utatoa hesabu ya maneno yako. Ni mara ngapi umekaa ukiongea maneno mabaya? Umewahi kufikiria ya kuwa haya mambo ninayoyaongea, hiki kitu ninachojibia mtu, hiki kitu ambacho ninakisema kinaweza kuisha kwa sasa, lakini bado kitanisubiri mbele ya haki. Unajua, mara nyingi katika maisha tunakuwaga na ile roho ya mafuu mafuu, sijali. Mtu anaweza kufika mahali ajali, unaweza mwambia kitu anakuambia atanifanya nini huyu? Mimi tutakutana naye wapi? Unaweza kutana na mtu barabarani, unaweza kutana na mtu njiani, ukamkwaa tu kuliko kumwambia nisamee. Lakini anapoongea wewe huwezi jifikiria nimemkosea huyu mtu, acha tu nimwambie tu neno I'm sorry. Lakini utaamua utamwambia bwana nenda, bwana nenda, mimi sijali, ongea che unataka au fanya che unataka. Lakini haujui mnaweza kuachana hapo, lakini hili neno litakufuata maisha yako. Na watu wengi wanaishi chini ya laana na mateso kwa mambo waliyoyaongea wenyewe. Ulilisahau likapita, lakini linafuata maisha yako.